Ulimwengu umeadhimisha siku ya maji duniani na hii leo, lakini simulizi zinazotofautiana ni nchi hadi nchi na hapa Kenya ni kaunti hadi nyingine. Bado kuna maeneo yanayokabiliwa na uhaba mkubwa wa maji licha ya ujio wa mfumo wa ugatuzi takriban muongo mmoja uliopita. Mwanahabari Leila Mohamed ameangazia swala la maji na jinsi uhaba wa bidhaa hii muhimu unazidi kuathiri jamii tofauti katika maeneo mbalimbali nchini.
Hii ndiyo taswira inayowakumba wakazi wa maeneo mengi kwenye bonde la Ufa kwa sasa. Hapa ni kaunti ya Baringo na hali hapa sio tofauti na maeneo mengine. Kukauka kwa vidimbwi vya maji kumewalazimu wakazi kutafuta suluhu ya tatizo hilo, ila hata hatua hiyo wanasema haikati kiu wala kuifaa mahitaji yao.
Serikali watusaidie maji na chakula.
Katika kaunti ya Marsabit, japo maji yapo hapa ya ziwa Turkana, wakazi wanalia kwamba hamna maji ya kunywa, kutumia majumbani mwao au kufanya ukulima angalau kuhakikisha chakula kipo.
Loiyangalani has been affected by desert locust, which has also been compounded more by the current drought situation in this area.
We are doing everything possible as the national government to ensure that nobody dies of hunger in this area.
Katika kaunti ya Nakuru, wakazi wa hapa Molo hushinda kwenye mito kutafuta maji ya kunywa, kutumia nyumbani na vilevile kufua nguo kabla ya kurejea nyumbani. Wengine hushinda kwenye mabomba ya maji kupiga foleni mchana kutwa wakisubiri nafasi yao kupata maji.
Tuko na wazee wakongwe hapa, wamama wakongwe hawapati maji juu wakikutana na wale wadogo wanawasukumia mitungi yao. Kama.
Hapa jijini, wakazi wa mtaa wa Nyayo huko Embakasi wameandamana kulalamikia ukosefu wa maji majumbani mwao, huku wakitaja kwamba juhudi zao za kupata sikio la taasisi husika zimegonga mwamba.
We have a bulk meter that gives us the volumes that is supplied to this estate. And to our amazement is that what they supply in a week is only equivalent to 100 liters per house per week. That is not acceptable. It is way below the recommended volume.
Mahangaiko ya wengi duniani kwa sasa ni uhaba wa maji ambayo ni muhimu pia kwa wengi kujiweka nadhifu. Maeneo mengi bado yanapata changamoto ya ukosefu wa vyoo au bafu, huku mitaa ya mabanda ikiathirika pakubwa. Leila Mohamed, NTV.